Nakusudia kuzungumzia baadhi ya vitu kwa mujibu wa hiyo ruqya aliyoipata huyo. Kuna vitu kadhaa ambavyo tunaweza tukavizungumza, na hasa tutakapozungumza aina fulani ya uchawi utokanao na mashetani. Mashetani kama mashetani, kwa maana ya majini, kwa maana shetani si kiumbe rasmi, bali shetani ni sifa anayokuwa nayo kiumbe kati ya jini au binadamu. Viumbe halisia ni binadamu pamoja na majini. Binadamu ni viumbe wenye akili pamoja na matamanio, na majini ni viumbe walivyo na akili pamoja na matamanio. Yule anayekwenda kinyume na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndo anakuwa shetani. Lakini mara nyingi imezoeleka kwa kauli nyepesi kwamba kusema shetani umemkusudia jini. Hawa majini wamegawika aina zaidi ya 660, na uchawi wanaotumia ni zaidi ya 410. Kwa maana unaweza kukutana na mtu akakwambia aina za uchawi zipo 410, bali hizi 410 ni zile ambazo tayari zimefanyiwa uchunguzi, lakini mwaka gani, kipindi gani, na kadri siku zinavyokwenda watu wanazidi kuqualify na wanazidi kuvumbua mambo mapya. Sasa uchawi kama uchawi umegeuka aina tofauti, lakini sehemu kubwa ya maradhi sugu yenye kusumbua, tutagusa sura mbili ndani ya Qur'an, tuseme insha Allah, ambazo sura zinajulikana kama muawadhatain. Muawadhatain ni zile kul mbili kati ya zile kul nne. Kul nne kwa maana ya kul ya ayyuhal kafirun, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Hizi kul mbili zinaitwa muawadhatain, yani a'udhu birabbin nas na a'udhu birabbil falaq. Ndani ya hizi sura kuna vitu tunahitaji tujifunze, tuseme insha Allah. Ni vipi? Kwanza, ukianza na sura An-Nas, kuna vitu ambavyo utavikuta vikiwa vinagusa jamii. Pale Allah alipotutaka tumuombe Mwenyezi Mungu tujilinde kwake kwa kusema min sharril waswasil khannasi, tujilinde kwake Mwenyezi Mungu kutokana na shari za wasiwasi za al-khannasi. Al-khannasi kwa maana zitokazo kwa watu, al-khannasi kwa maana zitokanazo na shetani aina ya al-khannasi. Ndio huyu sifa yake ni wasiwisu fi suduri nasi, anapenda kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Kwa maana haya maradhi ya wasiwasi sababu yake minal jinnati wan nasi, huwa yanatokana na watu na majini. Maradhi ya wasiwasi kutokana na majini na wanadamu, na anayesumbuliwa ni mwanadamu. Maradhi ya wasiwasi ni maradhi ambayo asili yake huwa yanatuama katika moyo, na ugonjwa unapotuama katika moyo huweza kutengeneza maradhi ya presha, huweza kutengeneza maradhi ya kudondoka, huweza kutengeneza maradhi ya kuvimba kwa mwili. Huweza kutengeneza maradhi ya macho kukosa nguvu, na pia huufanya mwili kuwa dhaifu. Ambapo hili unaweza ukalistajabia jambo moja, ambapo kwa mtu mwenye maradhi haya ya alwaswasul khannasi anaweza akaenda kupimwa mfano katika hospitali kubwa, akaonekana na matatizo ya moyo kuwa umetanuka, na pindi atakapofanyiwa baadhi ya vipimo, ni baadhi ya matibabu, moyo utagoma kurudi katika sehemu yake. Huyu mtu anaweza akapewa uhamisho ama mwongozo wa matibabu kwamba anatakiwa aende India. Anafika India, Anaambiwa matibabu yako wewe, kwa sababu Wahindi ni moja ya watu ambao wanasifika kama madokta bingwa kwa baadhi ya masuala sugu, ambapo mpaka baadhi ya nchi nyingi duniani zinapokuwa na wagonjwa wa ulunda huwa wanawakimbizia India. Lakini Wahindi Mungu amewapa siri moja ya kuweza kutambua kwa mapema maradhi ya kifamasia na maradhi ya kishetani. Ndio pale unapoweza kustaajabu, unafika India wanakupa dawa tu, pengine zinaweza zikawa ni Panadol, kisha unapewa dozi ya kula mayai ya kanga weupe. Utakula yai asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 14 hadi 21, unaruhusiwa kurudi kwenu, unaambiwa moyo umekaa sawa. Lakini wewe utafurahia kurudi ukiwa umepona, ukiamini umetibiwa India, lakini kilichokutibu si vidonge vilivyokuwa wanakupa kumeza, bali ni lile yai la kanga mweupe. Tumsalie Mtume. Unaweza ukastaajabia kwa nini yai la kanga mweupe. Siku utakapokuja kuchambua sifa za ndege, ndipo utakapokuja kujua faida ya yai la kanga mweupe, faida la yai la bata anaitwa Pekin, faida la yai la bata anaitwa Malad, faida la yai la bata maji, faida ya yai ya bata bukini, faida ya yai la kuku mweusi, faida ya yai la kuku kitimtimu, faida ya yai la kuku kishingo. Tuseme inshallah. Maana kuna wengine wanafuga na kuna wengine wanakaa na mifugo. Hizi ni tofauti za maisha tuliokuwa nayo. Yaani kuna tofauti ya kufuga na kuishi na mifugo. Wewe kama una kuku nyumbani kwako unaishi na mifugo, hujafuga. Hujui kanuni na taratibu za mifugo. Tumsalie Mtume. Kisha ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akaenda sura inayofuata akasema kul a'udhu birabbil falaq. Aya inayofuata ikasema min sharri ma khalaq. Simama hapa kwamba tunajikinga kutokana na shari za viumbe, lakini hapa kuna kitu ambacho kimefichika. Kuna aina ya sihiri inaitwa sihru akhlaqi. Sihru akhlaqi ni aina ya uchawi wenye tabia ya kubadilisha mfumo wa muonekano wa kiutu, aidha kimaumbile au kitabia. Ndio leo unaweza ukastaajabu kijana wa Kiislamu amesoma na amehifadhi Qur'ani, lakini anakuja kufika miaka 25 30 anakuwa mvuta bangi au mlevi, pamoja na Qur'ani yake kichwani. Binti wa Kiislamu anakwenda kuwa dada poa na amehifadhi Qur'ani. Huyu ana kitu kinaitwa sihru akhlaqi, uchawi unaobadilisha tabia. Ima mwingine anakuja anaugua ugonjwa wa ajabu, ghafla anapata ulemavu. Hii ni moja katika sihru akhlaqi. Mtoto tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na sihiri hizi. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Kisha kuna aina ya sihiri inaitwa ghasiq. Sihru ghasiq ni aina ya uchawi ambayo wagonjwa wake wengi wanaugua wakiwa wananenepa, lakini ni wagonjwa kweli kweli. Ila kila siku zinazokwenda huyu mtu anaonekana anazidi kunenepa. Kwa mtazamo wa macho ya kawaida unamuona huyu mtu ni mzima, hana tatizo, lakini ndani kaoza. Kila kitu ni mgonjwa, mpaka familia imemzoea. Wakiamka asubuhi anaumwa kichwa, wakishinda mchana anaumwa mgongo, wakilala usiku anaumwa tumbo, wakiamka miguu imekufa ganzi. Kwao asubuhi huwa hawamuulizaji umeamkaje, wanamuuliza tu leo nini? Nasikia tu mgongo, pole. Wakirudi mchana saa hizi je, macho yaone vizuri, pole. Yaani ushamzoea kwamba huyu kila siku iendayo ni mtu anayeumwa. Sihru ghasiq. Sala ala nabi. Na kuna uchawi ambao min shari nafathati fil uqad. Hii ni sihir nafith. Sihir nafith ni aina ya uchawi unaotokana na aina ya majini wanaitwa sari'u. Majini aina ya sari'u asili yake huwa ni majini wanaishi majangwani, na majini hawa hata wanapokuwa wanakuja huja kwa upepo mkali, ambapo hata mtu ambaye anasibiwa na majini haya aina ya sari'u huwa mara nyingi mwili wake una tabia ya kuwa na homa homa, na masikio yake kusikia kama mivumo au kusikia kama miungurumo.
Manake ni rahisi mtu huyu masikio yake kuziba. Ndio leo kuna mtu kazaliwa mzima, lakini ghafla masikio, tunasema pressure imepiga masikio. Hii ni sihru nafith, ambapo mgonjwa wa maradhi haya mara nyingi huwa anaumwa hali ya kuwa ugonjwa hauonekani hospitali anaumwa nini, na kila siku ziendazo mtu anakwisha siku baada ya siku, lakini vipimo anaumwa nini huwa havionyeshi. Salu ala nabi, salu ala nabi. Kisha kuna aina ya uchawi, Allah anasema wa min sharri hasidi idha hasada, uchawi wa hasidi pindi anapohusudu. Hasidi sio uchawi ambao rasmi mtu anakuwa nao akijua jinsi ya kuchanganya, ya kubeba ungo, akijua jinsi ya kufanya hivi. Hapana, uchawi wa hasid mara nyingi huwa ni roho na moyo wa mtu, kwamba kuna mtu anakuwa na nafsi na roho ya husda, ana uwezo wa kukutazama kwa afya uliyokuwa nayo ukatetereka. Husda tu. Akisikia tu bwana Kizenga amenunua gari mpya, basi yeye anaumia, anateseka mpaka siku asikie gari ya Kizenga imekufa, ndio alhamdulillah, nilijua tu hawezi kudumu nayo. Ulijua nini? Kizenga ameweka gari, nilijua tu ataweza kuitunza. Huyu mtu ni hasidi. Kuna mtu yuko kijijini, kwa akisikia tu bwana Kizenga ana nyumba Dar es Salaam, bila kujua hiyo nyumba ya miti, ya udongo, Dar es Salaam yenyewe sehemu gani? Magomeni, Mabwepande. Pengine viwanja vyenyewe vinalipiwa na serikali kwa ajili ya mafuriko. Yaani watu hawatazami hilo, anachofikiria kwanza ni kuchukia pindi mwenzake anapopata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Waswahili wakasema hasidi hana sababu. Tumsaleni Mtume, tumsaleni Mtume. Sasa tukirudi katika haya maradhi ya sihru nafith, sihru nafith imekuwa ikitengenezwa na aina ya majini wanaoitwa swalihu. Hawa majini aina ya swalihu ni jamii ya aina ya majini wanaojulikana kama khadimu sihri, watumishi wa uchawi, ambapo hawa wa majini khadimu sihri, watumishi wa uchawi, unaweza ukawakuta katika vitengo tofauti kama huyo swalihu. Kuna jinu kama jinu sakinin, kuna jinu kama hamamatu nisa, kuna jinu kama sakinul hamam. Hao wote ni katika jamii ya majini wanaoitwa khadimu sihri. Japokuwa wanaweza wakawepo majini kama awarif, ambao hawa si sana kuwemo katika huduma za kuhudumia wachawi. Na hawa khadimu sihri ni vipi wanahudumia wachawi mpaka wewe ukawa ni miongoni mwa watu wanaotibika kwa shida? Kila unapotibika unakuwa ni mgumu kutibika, kwa sababu kuna vitu huwa unavifanya katika mwili wako, wanakuwekea aina ya alama katika uso wako, ambapo hizi alama hujulikana kama chale za wanga. Leo kuna mtu anatembea akiwa na chale za wanga, haimaanishi kwamba yeye ni mchawi, hapana. Na hizi chale za wanga zimegawika, zipo takriban aina 6 mpaka 8. Leo hatutazigusa, tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Nafikiri kesho kesho kutwa tutaangalia tuguse chale moja baada ya moja, alafu wewe mwenyewe utasema namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi. Tuseme insha Allah. Lakini mihuri wakishakugongea, lengo lao ni nini? Lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanapata ripoti yako muda wowote na mahala popote utakapokuwa, kwa muda wowote utakaohitaji kujua. Hufanya mnasibishano au mshabihiano baina yako na kitu fulani, kwa maana ana uwezo wa nyumbani kwake akapanda kitu mfano wa maua, kisha akatengeneza mfumo wa mihuri ambayo amekugonga wewe, inakuwa ni kama ushirikiano wa TV na antena. Maana pamoja na kingamuzi kuwa nacho, lakini bila antena utazame picha. Kwa sasa wewe unakuwa kama antena, alafu ule mti wake unakuwa kama TV.
Kwa anapotaka kujua habari zako anakwenda kuangalia mti. Akikuta mti unachanua unamea vizuri, anajua wewe hali yako ni mbaya, bado unaumwa sana. Na akikuta mti unaanza kunyauka, anajua kwamba wewe sasa unatibiwa, unapona. Na hii bustani yake ya haya maua huwa ni bustani ambayo haimwagiliwi, ila kila siku yeye atafanya kazi ya kutalii, kuangalia mwenendo wa bustani yake. Siku atakayokuta bustani inanyauka, yani lile ua alilolipanda kwa ajili yako linanyauka, ndio siku atajifanya anachukua kopo la maji anamwagia, kumbe kuna vitu vyake anafanya. Kesho mtu umechanua vizuri, fulani bwana anaipenda bustani yake bwana, akikuta imenyauka kidogo kamwagia maji, kumbe kuna vitu vyake anafanya huko, mtu anaendelea kuumwa. Ndio pale utakapokuwa unajiuliza, kwa nini mimi kila ninapotibiwa haizidi siku 3? Bado uko ndani ya siku 7, umeambiwa tumia dawa siku 7, siku 7 hazijaisha, ugonjwa umeanza tena. Tuna maneno ya kujifariji, dawa sio chumvi, lakini tunamaliza madawa kupona tupone. Sala ala nabii.